Hawatarithi ufalme wa Mungu.
Wala wevi,
Aici matikona ũthamaki wa matu-inĩ.
wala watamaniao,
Wanaotamani bibi za watu hawatarithi ufalme wa Mungu.
wala walevi.
Mũndũ ũkũnyua kĩrũrũ hakuna ufalme wa Mungu.
Naitwa Pauline.
Pauline, umekuwa Muislamu?
Hapana.
Wewe dini gani Pauline?
Eh?
Umekuwa dini gani?
Mimi ni Christian.
Unaendaga church?
Naendanga.
Church gani?
Sasa nilikuwa naenda KAG.
Yusuf, wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Peter.
Peter, ushasikia kwamba Waislamu saa hii wako katika funga ya Ramadhani?
Eh.
Unaposikia wamefunga unaelewa nini pale?
Sielewi.
Hakuna kitu unaelewa.
Eh.
Na wanapofunga unasikia wanafunga nini na nini?
Kukula.
Kukula tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabi wasalam. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf DA-WAA, tuko hapa katika town ya Nairobi. Hapa tuko Kariokor Roundabout. Lengo hasa likuweza kutangaza kalima ya la ilaha illallah na kuwaeleza watu kuhusiana na Uislamu, na tusahau kwamba Waislamu wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndani yake tunaambiwa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha kitabu kitukufu cha Qur'ani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi mwenye baraka sana, ni mwezi ambao pia tunakuta kwamba Taurati ilishuka, Injili ilishuka na Zaburi ilishuka, na Qur'ani imeshuka kutoka mbinguni, kutoka arshi ya Mwenyezi Mungu. Maana Allah anasema bal huwa al-Qur'anul Majid fi lawhil mahfudh. Umetoka katika Lauhul Mahfudh ikafika katika mbingu ya kwanza katika usiku moja unajulikana kama Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni msiku ambao ni zaidi ama ni bora kuliko miaka zaidi ya 84 huko. Na katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani ikawa ikishuka polepole kwa Nabii Muhammad kitabu cha Qur'ani kwa siku miaka takriban miaka 23. Miaka mitatu Qur'ani imeshuka katika mji wa Makkatul Mukarrama, miaka 10 Qur'ani imeshuka katika mji wa Madina. Ndugu, habari gani? Uko salama ndugu?
Eh, niko sawa.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Peter.
Peter, ushasikia kwamba Waislamu saa hii wako katika funga ya Ramadhani?
Eh.
Unaposikia wamefunga unaelewa nini pale?
Sielewi.
Hakuna kitu unaelewa.
Eh.
Na wanapofunga unasikia wanafunga nini na nini?
Kukula.
Kukula tu.
Eh.
Huyu ni ndugu yetu. Hivyo ndivyo anavyoelewa katika mwezi wa Ramadhani Waislamu wanafunga kukula tu. Lakini kuna kitu moja ningependa kukufahamisha kama kaka yetu, Waislamu hawafungi kukula tu, wanafunga kila kitu. Kwanza kutenda dhambi, madhambi unaepukana nayo. Huu mwezi wa Ramadhani ukisengenya mtu unaharibu funga yako. Ile mambo ya kuogelea mtu, hiyo unaharibu kufunga yako, hiyo moshene katika Ramadhani haitakikani.
Aha.
Na katika mwezi wa Ramadhani matusi hatutaki, yani huwa haitakikani. Sio kwamba ati ni Ramadhani tu ati mwezi mwingine tutukanane, lakini huu ni wa kutengeneza mtu katika mwaka. Unaona, katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kupendana. Waislamu wanakula pamoja, isipokuwa wakati huu ni wa corona, lakini sasa unakula na familia yako pamoja, mnakaa pamoja, na pia jirani yako unahakikisha amepata chakula. Ama wewe unaonaga Waislamu vipi? Ni wakarimu ama sio wakarimu?
Ni wakarimu.
Ni wakarimu sana. Na huku kufunga kwao sio kwamba wamesoma Korani tu, Pia Biblia inafundisha watu wafunge. Hebu nionyeshe hapo katika andiko moja hapo katika kitabu cha Yoeli 1:14.
Yoeli 1:14. Yoeli 1:14, mwalimu wangu nafika mara hiyo hiyo. Yoeli 1:14. Inasema hivi. Yoeli 1:14. Inasema 1:14 Yoeli. Takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, na wazee wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu na kumlilia Bwana.
Takaseni saumu. Ndio. Unasikia? Tunaambiwa tutakase saumu. Pengine hilo jina linaweza kupiga chenga. Maana hili jina saumu, ama unalielewa?
Sielewi.
Hii jina saumu iko kwa Biblia, lakini inaweza kukupiga chenga. Saum ni neno la Kiarabu, linamaanisha funga tu. Ile kufunga, kujizuia mambo mabaya, kujizuia kula. Kula ni ya kupractice tu, kukusaidia kupractice na kuelewa pia mtu ambaye ako na njaa maskini anakaaga vipi. Ndio hata akija mtu ako na njaa akikuomba, utakuwa mwepesi wa kufanya nini?
Kumpa.
Kumpa. Maana hii saumu haichagui tajiri wala maskini. Waislamu kuna wengi sana matajiri, si unawajua wamejaa, lakini vile nimefunga ndivyo wamefunga. Yule mtu alikuwa hajawahi kaa njaa, akikaa na njaa hivyo na saumu, tunasema saumu maana si njaa. Akikaa mchana mzima hivyo, anajua yule mtu ambaye ukose chakula vile ufeel. So ukienda kwake ukiwa na matatizo ya chakula, inakuwa ni nyepesi na yeye kufanya nini?
Kukupa.
Kukupa. So hii saumu inasaidia kufanya mtu kuwa mcha Mungu. Ndio Biblia inasema tufanye saumu kuwa takatifu, na ndio mwezi huu unaitwa mwezi mtakatifu wa Ramadhani. Hivi pengine unaweza kuwa na swali unaweza taka kuuliza katika hili.
Ah, hiyo yote umesema nimesikia.
Umesikia? Na una swali la kuuliza.
Sina swali kaka.
Na pengine ungependa kuwa Muislamu ama?
Labda niende nifikirie, nikae nifikirie. Unajua siwezi amua ati tu hapa saa hii.
Sawa sawa. Na mimi nakukubalia kabisa, maana dini sio kitu ya kulazimisha. Ni kitu ya kuelezana polepole, mtu unaenda ukipiki polepole polepole.
Kwa hivyo.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa muda wako, ubarikiwe sana na Mungu akubariki katika kazi hii yako ya kutafuta riziki ya halali.
Sawa, asante.
Asante sana. Tuko katika DA-WAA MITAANI kama ulivyoona hapa ni Kariakoo sokoni hapa katika roundabout tunapotembeza DA-WAA MITAANI na pia ninapotembea hivi namuona Madhe hapa. Madhe, ujambo? Madhe anasema ako busy sana saa hii, yuko katika harakati zake za nini, ako katika harakati zake za shughuli zake. So tunazidi kutembea katika DA-WAA MITAANI tunapofikisha ujumbe wa dini tukufu ya Kiislamu. Habari mama, uko salama? Mimi nakukaribisha kwa Uislamu, unasemaje? Tunatembea kufikishia watu ujumbe. Saa hii Waislamu wako katika mwezi wa Ramadhani, wamefunga. Unaijua hiyo habari?
Ndio.
Wewe unaweza funga? Kwa nini tena madhe? Madhe hana jawabu la kusema, lakini kufunga kunasaidia pia katika kuondoa maradhi mwilini. Hii kufunga, unajua chakula ndio inaleta maradhi sana katika mwili. Unapofunga inaondoa maradhi, kwa sababu kuna chakula ile ina clot katika mwili, inafanya kazi wakati uko katika saumu. So ni mzuri kufunga mama yetu, sawa? Nashukuru sana. Tuko katika matembezi ya DA-WAA MITAANI, tukiwa katika maeneo haya ya Kariakoo. Hapa ni Kariakoo roundabout, tunaingia Nairobi town. Tuko Nairobi town.
Hapa namuona ndugu yetu yuko katika shughuli zake za biashara. Habari sana brother.
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, unaitwa nani brother?
Naitwa Caleb.
Caleb Masai.
Yeah.
Ah, soba.
Hapo.
We hata ukai Masai bana.
Ni Masai.
Lakini mzuri. Hiyo ni katika kabila ya Kenya pia.
Yeah.
Tena kabila kubwa sana. Masai, ushasikia mambo ya Waislamu?
Yeah.
Unajua Waislamu sasa wako katika mwezi wa Ramadhani.
Najua.
Mwezi wa Ramadhani unapousikia unasikia ni mwezi wa nini ama unafanya nini?
Unafunga. Kuna kufunga.
Hakuna kufunga. Kumbe wewe ni Masai ambaye umetembea, unaelewa kabisa. Kwa hivyo sasa hivi Waislamu wanafunga. Hivi wanapofunga unaona ni jambo nzuri ama jambo baya?
Ni mzuri.
Unaona kama sasa kuna janga la corona inasumbua sana duniani. Tutakapofanya ibada pengine Mwenyezi Mungu atatuhurumia akatuondolea maradhi kama haya. Na wewe ushakuwa Muislamu ama bado?
Bado lakini nitajiunga nanyi.
Unaonaje ujiunge leo? Hapa hapa uko kwa job.
Nitajiunga, nitaacha bado nijipange pange, nitajiunga nanyi.
Mimi nilikuwa naona vizuri leo usilimu, halafu kesho nikija hapa Nairobi nikuletee kanzu yako kama hii. Wasemaje?
Bado najipatia muda lakini nitajiunga nanyi.
Kwa hivyo uko na hiyo nia. Na unaweza kuwa na swali la kuuliza kama Waislamu, pengine kuna kitu unataka kuuliza hujapata mtu wa kuuliza.
Sina swali.
Hauna swali. Umeridhika na Uislamu kabisa.
Nimeridhika.
Na umeniambia unaitwa Caleb anasema ameridhika na Uislamu na yuko katika mpangoni kufikiria na kujipanga kuingia katika dini.
Caleb.
Na kuombea Mungu akuwezeshe uingie na mapema.
Sawa sawa.
Sema amin.
Amina.
Amina. Ndiye huyo Caleb, ni ndugu yetu Masai na amesema yeye anapenda dini ya Uislamu na atakuja kuingia hivi karibuni. Karibu sana katika Uislamu. Tuwashukuru sana. Tuko katika DA-WAA MITAANI, tukitembea tembea huku kufikisha ujumbe wa dini ya Kiislamu kwa walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Dada, hujambo?
Sijambo.
Mimi naitwa Yusuf, unaitwa nani?
Naitwa Pauline. Naitwa Pauline.
Pauline. Pauline, umekuwa Muislamu?
Hapana.
Wewe dini gani Pauline? Umekuwa dini gani?
Mimi ni Christian.
Unaendaga church?
Naendanga.
Church gani?
Sasa nilikuwa naenda KAG lakini for now sikumefungwa.
Ah, kumefungwa. Hivi unajua Waislamu wako katika mwezi wa Ramadhani?
Najua.
Mwezi wa Ramadhani, unaposikia Waislamu wako katika mwezi wa Ramadhani, huwa wanafanya nini?
Sijui wanafunganga, nasikianga wanafunganga.
Wanafugaga. Na wewe unaonaje hivi wanavyofanya ni vizuri ama ni vibaya?
Si vibaya, ni vizuri.
Dada yetu anasafiri na tuko Nairobi town hapa, tunawaelezea watu na kutembea na kuwatangazia kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Saa hii tunaingia Glogon, tuko garage hapa katika DA-WAA MITAANI. Habari zenyu mafundi?
Nzuri sana.
Ujambo ndugu yangu?
Nzuri sana.
Wĩ mwega?
Kwega.
Ĩni nĩ no ũkorwo ũrona kanjũ ĩno ũkauga Ngai ũyũ nĩ mũwaria, ithe tiguo? Ti mũwaria, nĩ mũgĩkũyũ.
Aha.
Ĩni tena nĩ gĩkũyũ original. Ũrĩa nĩ mũgĩkũyũ, niĩ ndĩ gĩkũyũ original. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ ũiguĩte ithĩramu nĩ mahingĩte?
Eh.
Mahingĩte ndũ?
Kũrĩa na kũnyua.
Kũrĩa na kũnyua. Oh, aithĩramu tũtihingĩte kũrĩa na kũnyua. Waislamu wanafunga paka madhambi, kufanya mambo ya madhambi, wanafanya vitendo vizuri kama uko na Na kusaidia wale ambao hawajiwezi.
Hajiwezi.
Yote hii tuna practice katika mwezi wa nini?
Wa Ramadhan.
Unasemaje ndugu yangu, utuike Muislamu?
Niĩ ndĩ Mũkristiano.
Eh?
Niĩ no nyende gũtuĩka Mũithĩramu.
We no ũgĩtuĩke mũithĩramu ĩ, no nĩũramenya kĩndũ kĩa mbere no nginya ũnyihie kanyamũ karĩa.
Karĩkũ?
Karĩa kau wahitha na haha.
Ĩĩ, nĩ njũĩ.
No nginya twambe tũtigane nako.
Ĩĩ.
No niĩ ndingĩkũhingĩra kwaga gũtuĩka mũithĩramu.
Ĩĩ.
Gũtuĩka mũithĩramu rĩ, tũticagũraga.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Ĩno nĩ ndini ya Ngai ti yakwa kaya ũyũ.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Koguo gũtuĩka mũithĩramu, wewe unakuwa Muislamu moja. Ukiwa Muislamu, sisi tutakusaidia moja, tutakuletea maguo, utaoga, tutakupatia kanzu, utaanza kwenda msikiti. Unasemaje?
Mimi niko ready kwenda msikiti na kufanya hizo mambo zote umesema.
Na ujue kwamba ukishakuwa Muislamu lazima ukae msafi, na sisi wenyewe tutakutafutia maguo.
Eh.
Ama wasemaje Ustadh Said?
Ni sawa kabisa, iko sawa.
Hiyo sisi wenyewe tutakuletea hata kanzu ama tutawasiliana. Sidhani hata kama una simu wewe.
Sina simu lakini mtanipata hapa hivi, mimi nakuanga hapa hivi hapa. Eh.
Sisi tunataka hata utoke area hii. Hii mambo ya corona ikiisha uende ukasome dini. Unasemaje?
Naomba niko ready.
Haya, basi sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Niko ready. Bismi Rahi Rahman Rahim Aish Hadu An Ra Ilaha Ila Ala Lahash Wash Hadu Ana Muhammad Rasulu Lahi.
Kwa hayo maneno umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Ningependa ku jina yangu ningependa niitwe
Kuna Muhammad, Hassan, Hussein, Ali,
Hussein.
Hussein.
Yeah.
Sasa hapa tukija tukuulizie nani?
Fena.
Eh?
Fena.
Fena.
Yeah.
Kwa hivyo sisi tutakuja tutakuletea maguo na tutahakiki, na wewe utahakikisha unakaa ukiwa msafi.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Haya, tutakuja sisi.
Naam.
Haya, tunashukuru. Tuko katika DA-WAA MITAANI tunapozidi kutembea na kufikisha kalma ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hapa tuko katika Grogan. Hapa ni Grogan, Nairobi Town. Huku ni CBD. Yaani ni town ni Nairobi Town katikati, tunapotembea na kufikisha kalma ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. So kama unavyoona tuko timu mzima hapa tunatembea na kuupdate watu kuhusiana na hii mambo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao katika mwezi huu kama tunavyowakumbusha watu ni kwamba ndio mwezi ulioteremka Qur'ani ambayo ni rahma. Qur'ani iliteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu bro, tuko Ramadhani bana. Inatakana kidogo unapiga post kidogo bana. Ndivyo hivyo au sio? Siavuke kidogo. Avuke kidogo. Lakini wewe mwenyewe inaonekana wewe umelarua kweli kweli. Ndio uliolarua kweli kweli. Kwa hivyo tunatembea na kutangaza Uislamu. Sijui kama kuna mtu ako na swali kuhusiana na Uislamu hapa. Iko mtu angependa kujua jambo la Uislamu? Wewe unakaa kama unataka kujua.
Hapana, sitaki.
Uko sawa?
Mimi niko sawa.
Na kwa nini hujakuwa Muislamu?
Mimi sitaki kuwa Muislamu.
Kwa nini? Unajua kuna sababu, pengine Uislamu ni mbaya ama
Uislamu si mbaya.
si mbaya. Unasikia Waislamu sasa hivi wako katika mwezi wa Ramadhani.
Najua hivyo.
Unaposikia hivyo Ramadhani unaelewa nini hiyo?
Ramadhani ni kama ile tunaendanga kwa Easter.
Kwa Easter. Hii haifanani na Easter. Easter mnaenda Pasaka. Si ndio? Na unajua hufai kusherehekea Pasaka kwanza wewe.
Kwa nini?
Hebu muoneshe andiko hiyo moja nikienda.
Hapana.
Wacha uoneshwe, umeuliza kwa nini? 6:4.
Yohana.
6 Ine Yohana. Reke tukuhe ũhoro
Ũranjarĩria Gĩkũyũ.
Tukuhe ũhoro kiumbũro. Ĩni. Ũhoro wa gũtinda ũgĩtwĩra anga ũthiaga Easter rĩ.
Ũragĩnjarĩria Gĩkũyũ.
Na Pasaka,
Ĩno na Pasaka,
sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Na Pasaka thigũkũ ya Ayahudi yarĩ hakuhĩ, we ũrĩ Mũyahudi.
Ndinanyita.
Pasaka we ũkĩrĩ Mũgĩkũyũ.
Ndinanyita ũrĩa ũraiga.
Njokera.
Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Ta rora kana nĩ twamũhĩngĩca. Ĩno haha. Nĩ Bibilia ĩno.
Nĩ Bibilia.
Ithuĩ ti inyuĩ mũthondekaga ũguo. Ti gũtũrwo. Ta thome ĩyo. Nĩ njĩra ya kũhingũra. Ta thome ĩyo 6:4.
6:4 na Pasaka
Na Pasaka sikukuu ya
Wayahudi Ilikuwa karibu.
ilikuwa karibu.
Nĩ thigũkũ ya Ayahudi. Nĩ tokore Mũyahudi agĩcerekera Kenyatta Day, no akorirwo kĩongo gĩake ti kĩega. To Kenyatta Day rĩ, nĩ itũ ithuĩ Akenya. Koguo na Pasaka nayo nĩ ya Ayahudi. Na kũhĩtia mũno gũtirĩ Jesũ wambirwo hingo ĩyo. To Jesũ mwenyewe nĩ arĩire Pasaka. Nĩũĩ ũguo? Athĩnjĩirwo mbũri, Jesũ akĩrĩa. Pasaka nĩ gũthĩnja mbũri, kichinjo. Akĩrĩa na cabaci. Ĩyo nĩyo ĩtagwo Pasaka. Ti ũgathiĩ ũkagũra nyama, ũgathiĩ thoko ũgathimĩrwo nyama kiro. Ĩyo ti Pasaka.
Nĩ Mũyahudi athire kũgũra nyama.
Ehe, gũthĩnja. Pasaka ĩthĩnjagwo ng'ombe, ehe, ĩthĩnjagwo mbũri ka ng'ondu. Ĩyo nĩyo Pasaka, nĩyo ĩthĩnjagwo. Koguo wambe ũmenye angĩkorwo we ũgũraga nyama, ũmenye we ndũnyitaga Pasaka. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ustadh Said kidogo.
Pasaka lazima uchinje. Pasaka ni kichinjo. Ng'ombe ama mbuzi ndio inakuwa Pasaka. Na kama unachinja kuku. Ya?
Nikichinja kuku bado.
Wewe kwanza umefunga? Unajua mambo ya kufunga, Uislamu uko katika kufunga. Unajua kufunga ni nini? Ni nini kufunga?
Kufunga ni uache kukunywa mung'ale, uache kukula chakula, ni maji tu.
Sasa wewe umefunga?
Bado sijafunga, na kunywa mung'ale.
Unakunywa mung'ale kwa nini na Mungu amezuia?
Sikupenda kwangu.
Kwenda kwa nani? Hebu sikia mwalimu vile anasema.
Ati umekunywa mung'ale? Ukanywa mung'ale. Biblia iratwĩra atĩa ũhoro wa mung'ale? Ĩyo, Wakorintho wa kwanza 6:9.
Wakorintho wa kwanza 6:9.
6:9. Ukanywa mung'ale.
Inasema 6:9. Au hamjui ya kuwa
na ati inyuĩ mũtiũĩ atĩrĩrĩ, hamjui ya kuwa
wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu.
Andũ arĩa madhalimu, watu waovu hawatarithi ufalme wa Mungu.
Msidanganyike,
Mũtikahenanie.
Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu.
Andũ mendete gũthiĩ Koinange, ufalme wa Mungu hakuna. Kama unapenda ile dugaduga ya wenyewe, oa bibi mbili tatu kama Waislamu hata ine, lakini ile kwenda kwa hii ya barabarani hauwezi pata ufalme wa Mungu.
Wala waabudu sanamu,
Wanaoabudu sanamu hawatarithi ufalme wa Mungu.
Wala wazinzi,
Wanaozini hawatarithi ufalme wa Mungu.
Wala wafiraji,
Wanaume ambao wanaoana na wanaume ndio wanaitwa wafiraji, hawatarithi ufalme wa Mungu.
Wala walawiti,
Walawiti ngai acio nĩ arĩa manyitaga kĩa hinya tũhĩĩ, hawatarithi ufalme wa Mungu.
Wala wevi,
Aici matikona ũthamaki wa matu-inĩ.
Wala watamaniao,
Wanaotamani bibi za watu hawatarithi ufalme wa Mungu.
Wala walevi.
Mũndũ ũkũnyua kĩrũrũ hakuna ufalme wa Mungu.
Aca, hau, aca, aca, aca. Hau nĩ mwatũhinyĩrĩria.
Nĩ maandĩko ma kũhinyĩrĩria.
Aca, aca, aca.
Rĩu wagĩrĩire ithe twerirwo nyuage Jesũ.
Yathondekire nĩkĩ? Yathondekire nĩkĩ? Jesu.
Jesũ agĩthondeka.
Ĩ nĩ kũrĩa Kana ya Galili.
Angĩkorwo nĩ ũthire thibitarĩ ũkerwo ũnyue kanini nĩgetha kanda rĩ. Then
Thikĩrĩria maandĩko marauga atĩa.
Okay.
Hosea 4:11.
Hosea 4:11.
Ũnyue kanini.
Arĩa ha Paũlũ akwĩraga kanini koru kanda.
Hosea.
Paulo.
Paulo ndokie, Paulo ndarĩ na ndini. Arĩ mpinga Kristo nĩngũkuonia.
Akia
Hosea ngapi?
Hosea 4:11.
watu wa Mung'are.
Hosea 4:11. Inasema hivi Hosea 4:11.
Aha.
Uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu.
Uzinzi na divai na divai mpya. Njohi divai ĩyo ũiguaga mũmbĩ angĩhĩtania age kũnyua gakunĩko kau anyuaga anyue gĩcuba nuthu nĩ kĩmũzinga nĩ achapa.
Ũguo kanini ti koru.
We ndinauga nĩ kega, nĩ ndinauga nĩ kega.
Nĩ Bibilia ĩrauga tiwe.
Korani ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Korani ĩratwĩra atĩrĩrĩ, njohi aina yothe, no ti njohi, ũrebi aina yothe, bangi, njohi, kokeini, icio ciothe nĩ wĩra wa ngoma.
Nĩ Bibilia ĩrauga.
Ĩno Korani 5:90, ũrĩ wona Korani? Nĩ wega
Mshaona Qur'an?
na ndĩna nginya ya Gĩkũyũ.
Gatuena sana.
Ni Gĩthweri na Gĩkũyũ.
Tukumena thaa cigana tuko kwa Mung'are.
Ai, kwa we ona ndũnyuĩte ũyũ nĩ ũnyue.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini,
Inyuĩ mwĩtĩkĩtie Ngai, bila shaka ulevi, kamari,
bila shaka ulevi, kamari, kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli
na kutizamia kwa mishale ya kupiga ramli.
na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu,
Aha. Njohi, ulevi wa aina yothe nĩ gĩko. Aha.
ni katika kazi ya shetani, wera wa goma.
Nĩ wĩra wa caitani. Aha.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Jiepusheni navyo ili mfaulu. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩega gacohi tiganako, nyua Jesu ũiganĩre.
Aigua nĩ ũrerwo.
Harĩ ũrĩ na kĩũria
Ciũria twĩna nyingĩ no.
rĩngĩ ũrenda kũmenya ũndũ wĩgiĩ ũithĩramu, ndũĩ nginya kũrĩ angĩ matũragia nĩkĩ gĩtũmaga muge atĩ mũndũ eripũraga akona ũthamaki wa tene na tene? Tũtiugaga ũguo, weripũra ũrathiĩ ũhĩte onawe kwa Ngai ũgathiĩ ũhĩte. Ũreyũraga nĩkĩ? Ngai ndetĩkĩrĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo kwĩyũraga, suicide. Ĩyo Ngai nĩ ahũrĩte marubuku na kũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ.
Kwani wao wanasomaga wapi?
Eh?
Ndio wao wanakuaga na uhakika.
Hao wana brainwash wamepotea bana.
Hao.
Unajua kila mahala unaona ukiwa na viazi kwa gunia moja hakukosagi mbili au tatu zimeoza. So hiyo ndio kawaida. Lakini Uislamu unafundisha amani. Kama ingekuwa inafundisha hivyo, tungetafuta tuguruneti tuje turushe huku. Hatungekuja na Biblia na Korani. Twende peponi. Lakini sivyo, Uislamu unatufundisha kuishi kwa wema. Tena unanifundisha kwanza unaniambia Mkristo sio adui.
Uliza tu kitu chochote.
Sikiliza.
Wanasema Mkristo ni kafiri.
Sikiliza Korani inasema nini kuhusiana na Mkristo. 5:82 Korani.
5:82 Qur'ani.
Kwanza hiyo sura ya 5 ukiangalia imeandikwa jina inaitwa Al-Maida. Maida ni jina la Kiarabu. Hili jina linatafsiriwa kwa Kiswahili sanifu meza. Meza ya Bwana. Hii ni meza iliyoteremka wakati Bwana Yesu aliombwa na wanafunzi wake amuombe Mungu ateremshe chakula kutoka mbinguni. Ikateremka hii meza ikiwa na chakula ya peponi. So hii sura imepewa sifa ya meza ya Bwana.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Ehe. Ehe. Utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Kwa hivyo Wakristo
Na sisi ni Wakristo.
Na sasa wewe ni rafiki yetu, wewe ni beshte yetu.
ni rafiki. Wakristo ni marafiki zetu. Wengine tumezaliwa katika nyumba za Wakristo.
Kristo ni kusema
Kama mimi mama yangu, babu yangu, wote wao watu wote ni Wakristo. So siwezi kumpiga mama yangu, nitamchapa. Utapiga mama yako, na mama yako ndiye njia yako ya kuingia peponi,
niko na swali.
Paradiso, paradiso yani.
mbinguni kule kwa Mungu. Usipo, kama leo mama yako akifa hajaridhika na wewe, ono hata uri onohe nginya ciana cia ndigwa ki kawike wega ũhana atia, ũthamaki ndũngĩwona.
Kristo ni kumaanisha Kristo.
Eh? Kristo inamaanisha nini? Twende pale katika
Wafalme ama ni
Samueli wa pili 2:10.
Samueli wa pili.
2:10. Kristo inamaanisha nini?
Samueli.
Usahau tuko katika DAWAA MITAANI, tukipeleka injili huku tuko Global. Hawa pia Wanahitaji mafundi, wanahitaji kupewa neno la Mungu. Hata kama kuna korona, Mungu yuko, lazima ahubiriwe. Aha.
Samueli wa pili ngapi mwalimu?
Samueli wa pili 2:10, nadhani watakuwa wameweka tafsiri chini.
Samueli wa pili
2:10. Ukikosa ndio tutaenda kwa nini?
2:10.
2:10.
Kwa hapa hapana.
Ni hapa. Kuna mahala umepata hapo.
Hakuna.
Haya basi soma Yohana 4:24.
Yohana 4:24. Yohana 4:24.
Ndio.
Inasema hivi, Yohana 4:24, Mungu ni roho.
Aha. Aha. Mungu ni roho. 25.
Yule mwanamke akamwambia,
Huyu ni mwanamke alikuwa kisimani na Yesu katika kisima cha maji. Yule mwanamke akamwambia,
najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
najua ya kwamba yuaja Masihi aitwaye Kristo. Kristo ni Masihi, ama kwa tafsiri nyingine the anointed one, mwenye kutiwa mafuta ndiye Kristo.
Mwenye
Hiyo iko sawa, wasemaje?
Mwenye kutiwa.
Mafuta
Hiyo ndio maana ya Kristo.
ndio hii neno hili Masihi.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Mfalme anaweza itwa Kristo, kuhani anaweza kuitwa Kristo, nabii anaweza kuitwa Kristo.
au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani basi hiyo ndio tafsiri ya neno Kristo.
Nimesikia.
Na ndio tunawaambia mafuta.
Wafalme wa kwanza hapa chini katika maelezo.
Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 2,
Ukisoma Union Version, King James Version itakuonesha hiyo ni tafsiri.
unaona?
First Samuel 2.
Yeah.
Sawa sawa. Tunashukuru sana na karibuni tena katika dawa katika Uislamu tutakujibu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunazidi kutembea katika dawa mitaani. Na bado tunatembea. Hawa madugu tunaona wako katika chakula ya jioni jioni hapa, wengine ni madereva, wengine ni mafundi. Sijui hapa kunaye anataka kuwa Muislamu? Iko?
Huyu kwanza akiwa Muislamu huyu.
Hakuna. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Karaja.
Karaja, na niguo uri na nderu thaka. Urona ati ũgĩtuĩka Mũithĩramu?
Eh? Mũhunjagĩria kũ inyuĩ?
Ithuĩ tukoragwo Githurai, no tuko na mtandao unaitwa Yusuf DA-WAA Kenya, na pia unatusikia katika Iqra FM 95.0 kila Jumatatu saa 5 asubuhi.
Nitawatafuta.
Iqra FM. YouTube ni Yusuf Dawa. Kwa radio ni Iqra FM Jumatatu saa 5 mpaka yani saa 4 mpaka saa 5. Tutafuta. Kuna mtu anaweza kuwa na swali pengine la kutuuliza?
Agwa kianda.
Tutawafuata nguru
Na wewe unaona ati utuke Muislamu?
kana tukugeria kumufuata hau.
Uke mandi tigana biacara ciao.
Tukumufuata Yusuf.
Utafuatilia? Okay, wanasema watafuata katika mtandao. Sisi hatuna la ziada ila kuambia wafuate mtandao wa Yusuf Dawa, na tusahau tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunawaambia Waislamu kuna vijana wanaosilimu wanahitaji iftari, tusisahau kuweka iftari zao pale, na Mwenyezi Mungu ataweza kuwabariki na kuwafungulia milango ya riziki zaidi. Salamu alaikum.